Vuta ni kuvute hiyo ilishuhudiwa pale polisi walipokuwa wakiwasambaratisha wenyeji waliokuwa wamefika katika kituo cha polisi kwa kishindo kulalama dhidi ya afisa mmoja wa polisi ambaye anasemekana kuwatumia vijana kuwanyanyasa. Vijana hao walidai afisa mmoja wa cheo cha chini amekuwa akiwachapa na kuwanyang'anya wenyeji mali yao wakati wa saa 1 ambapo amri ya kutotoka nje inatekelezwa.
Alishika kijana mmoja akamshika ni kana kwamba si binadamu, alimdhalilisha kiasi ya kwamba vijana wa pikipiki walirudi wakawa wanajaribu kuzuia afisa ule asishike ule mwanabodaboda, lakini alikuwa anaonesha nini moja mbaya sana kiasi ya kwamba akaanza kuwatishia hata watu wa bodaboda.
Huwa anatumia wale vijana ambao walianza kupigana pale stage. Mmoja wao alikuwa anamtumia kwenda kuchukua kuhujumu hao bodaboda wengine kushika pikipiki zao wakiwaletea kwa mikono ya polisi.
Walisema kuwa vijana hao wanaotumiwa wamekuwa wakiwatishia maisha wenyeji, wakiapa afisa huyo wa ngazi ya chini anayetumia vijana hao kuondolewa kwa haraka.
Hawa raia sababu wamehusika kwa visa kama polisi wachukuliwa hatua, na ninaona bwana DCC wetu ameongea vizuri kusema kwamba wako katika uchunguzi. Ile kitu nitaomba tu kama chairman wa market, naomba usalama uendelee kuwekwa na polisi wenyewe.
Sisi raia tutaenda wapi? Tumetii sheria ya kwamba kufikia saa 1 baada ya kafyu sisi tuko kwa nyumba, lakini huku nje yenye yanafanyika ni makubwa. Tunaibiwa, tunavunjiwa.
Hata hivyo, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Lugari William Lenaramo amethibitisha tukio hilo la watu kupigwa risasi na kuapa kuchukua hatua watakaopatikana katika shutuma hizo za wenyeji.
Kuna mmoja alikuwa anasema labda atatuma referral, lakini baadaye akasema wataanza kumshughulikia hapa tu bila kupeleka referral kwa sababu wote wako stable. Ni kama wanafanya kazi ingine ambaye wananchi hawakuridhika, na kwa hivyo tumeanza uchunguzi tukichunguza sana hawa kwa sababu tumepewa majina na tunaendelea na uchunguzi.
Ni baadhi tu ya malalamishi ambao wananchi hao wa kaunti ya Kakamega wanalalamika ya kwamba baada ya makataa ile ambayo imewekwa na serikali, kuna wale ambao wanajifanya maafisa wa polisi na kuwanyanyasa. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Kakamega.